Ni eka eka tu ndugu yangu, eka eka. Meno bana niliyaweka tu kwa ajili ya sifa. Yani watu wengine wanakaga kiwa naumwa wanataka kuosha meno kufanya nini. Mimi nikaenda nikafunga, nilifunga hadi na kabisa kote hivi. Nimetoka pale nimelala asubuhi vinauma. Yani vitu hujavizoea bana.
Ya, vile vitu si vina gharama zaidi ya milioni 1.
Ni milioni 2 kufunga.
Sasa imekuwaje labda wewe kama umesema umeweka kwa tamaa, yani kwamba ulikuwa hauna plan hizo, maana tunamuona pia pacha yako ya mara na anayo hayo meno springs za kuweka kwa range meno.
Niona meno ameweka, nikasema mimi kwa gharama yoyote nitafanyaje? Nitaweka. Nikaenda akaniambia milioni 2, lakini sikutoa yote. Mimi nilimwambia kweli yule daktari, nikamwambia bana mimi nataka vya kuchezea tu. Kwa hiyo usinifanyie magharama yote, mimi wewe nifanyie fair tu. Kwa hiyo alinifanyia discount kidogo, nikawa nimepay. Baada ya kupay akaniwekea, akanifunga na waya, kila kitu fresh, nimelala, nimeamka. Tena uzuri aliniambia kabisa, umeshawahi kuuliza unawekaga au umekuja tu nikamwambia wewe weka blaza, wewe weka.
Kuuliza hata apate experience yako ulikopo.
Kumbe alikuwa anamaanisha vina maumivu. Nimelala, nimeamka, siwezi kula nyama, siwezi kutafuna, kula ni kwa shida, kama mdomo umejaa. Nikamwambia ndugu yangu, nikaingia nikachukua kinani kifunguo tu nikaanza kuvikatakata mimi mwenyewe, nikachomoa ule waya kwanza. Nikapunguza maneno sana, nimebakia machache tu hapa mbele. Nikavipunguza punguza vyote huko niwe huru, at least hapa kidogo na uwezo hata kuongea vizuri. Ila ukweli ni kwamba tuachie tu akishua kwa kweli.
Ndio, unajua watoto wa kishua unaweza kukutana nao wanakaa vichuma chuma kwenye meno. Watu wengi wanakuwa hawaelewagi. Wengine wanajua ni urembo, kumbe hiyo ni kwa ajili ya kutengeneza meno.
Kuna wengine wameweka kwa ajili ya urembo. Mfano, kuna watu kama kina Mario wameweka tu, kina Shetta wameweka kwa ajili ya unyamwezi tu. Mimi Wameweka kwa ajili ya unyamwezi tu.
Rayvanny pia nayo.
Na uvumilivu, ndio maana nakwambia usanii, mtu kama ni msanii wewe mheshimu mtu anapitia mengi. Kuna heka heka ambazo anapitia ambazo yeye wanadamu wa kawaida mzijui tu kwa kweli. Kwa kweli mimi yakanishinda nikaangoa, nibakia na machache tisa na nikaendaenda, yakiniboa na angoa tena.